Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa kampuni bora kabisa ya Magic Builders ambao wamekuletea White Skim kwa ajili ya kuskimu ukuta wako, kulinda na zile fungus, lakini pia kuvimba vimba na kutoa ule umaridadi wa ukuta. Unatembelea kwenye nyumba ya mtu, ukuta umebanduka, haileti picha nzuri. Kwa hiyo ili kutibu hivyo vyote, tumia White Skim Wallboard kutoka Magic Builders. Niko hapa na meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ally. Yako mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye sikukuu ya wanasimba. Tunaizungumzia Simba Day ambayo inakwenda kutarajiwa kufanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko sasa.
Mara chache kumkuta semaji bila jezi ya mnyama.
Bado jezi hazijazinduliwa. Kwa hiyo kwa sasa hatuna kiwalo. Tunasubiri tuzindue jezi tuanze kuhamanika nazo.
Na mipango inakwenda sawa sawa kwenye upande wa jezi. Oda naona zinaendelea kutanga.
Ya oda zinaendelea watu wanaendelea kuweka oda wale wauzaji wa jumla, na kesho tarehe 20 tutatangaza jezi zinazinduliwa lini. Kwa hiyo kesho asubuhi tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari kueleza ni kwa namna gani msimu huu na tarehe gani tutakwenda kufanya uzinduzi wa jezi. Kwa hiyo wanasimba wakae standby kupitia vyombo mbalimbali vya habari kusikia tarehe ya uzinduzi wa jezi na hafla ama shughuli ambayo tutaifanya kwenye uzinduzi wa jezi, ili waone kama wanaweza kujumuika nasi katika shughuli hiyo ya uzinduzi wa jezi.
Sawa, na hii ndio tuseme ile siku sasa ikifika kila mwana Simba awe na jezi yake.
Ya tunachotaka siku ya Simba ama Simba Day, kila mwana Simba awe amevaa jezi ya Simba mpya ya msimu huu. Na ndio maana unaona tunatarajia kuzindua jezi mwishoni mwa mwezi huu wa 8, ambapo tutakuwa na takriban siku 10 mpaka 14 za kununua jezi hadi kufika siku ya Simba. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba kila mwana Simba tunapokwenda kwenye Simba Day, kuanzia kwenye zile hamasa kuja mpaka kwenye tukio lenyewe, kila mwana Simba atakuwa ndani ya jezi ya Simba Sports Club.
Sawa semaji, mchakato ulikuwaje? Palikuwa na hofu pengine Simba Day isiwepo kulingana na ratiba ilivyokaa. Wengine wakisema labda msimu huu atakuwa na Simba Day. Ilitarajia nini ama kililengwa kitu gani mpaka tarehe ya Simba Day ikapatikana ambayo ni tarehe 10 ya mwezi wa 9?
Simba Day hata iweje lazima itafanyika. Yes, tayari tumesha tengeneza hiyo consistency, tayari tumeshaweka hiyo standard ambapo tutapambana kadri tunavyoweza kupambana tupate tarehe moja kwa ajili ya tukio letu la Simba Day. Msimu huu ama mwaka huu ratiba imekuwa ngumu kidogo. Hapa tuna CHAN, tukimaliza CHAN tunaingia kwenye kalenda ya FIFA, tukitoka hapo tunaingia kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo mashindano na ratiba ama kalenda imebanana kweli kweli, lakini tukasema iwe iwavyo lazima Simba Day ifanyike. Hili ni tukio kubwa, ni tukio ambalo kuna watu wanasubiri hili tu tukio waji mwaye mwaye. Kwa hiyo kuahirisha tukio hili kwa sababu ya kalenda kubana inakuwa ni kwa dhulumu maelfu ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tukachekecha na hatimaye tukaipata tarehe 10, tumewatangazia wanasimba na wanasimba wamefurahi mno kuifahamu tarehe ya tukio lao, na kilichobaki ni maandalizi tu kwenda kwenye tukio hili. Tukio la Simba Day, kuna watu wakikosa Simba Day wanaumwa. Kuna watu wakikosa Simba Day pressure inapanda. Kuna watu wakikosa Simba Day sukari inashuka. Kuna watu wakikosa Simba Day wanachanganyikiwa.
Kuna watu wakikosa Simba Day wanavurugukiwa akili zao. Kuna watu wakikosa Simba Day nyumba zinakuwa hazina amani, ni vurugu mwanzo mwisho. Kuna watu wakikosa Simba Day wanakosa amani ya maisha. Kuna watu wanajisikia vibaya sana wakikosa Simba Day. Sasa watu wote hawa sisi hatuko tayari kuwa disappoint. Ndio maana management pamoja na bodi ya kurugenzi tukapambana tunavyoweza kupambana, tukaipata tarehe 10 ya mwezi wa 9, tukasema hata kama ni katikati ya wiki tuiweke Simba Day hapo, wana Simba waende wakafurahie Simba yao, na watu wamefurahi pakubwa sana. Tumewatangazia siku yao na kilichobaki hivi sasa ni maandalizi ya kuelekea katika tamasha hili kubwa la Simba Day. Na nimefarijika, nimeona watu wa Mbeya Jiji tayari wameshaanza maandalizi, wameanza kujichanga nauli zao, nauli 60,000 kwenda na kurudi. Wataingia mjini hapa tarehe 8, watapumzika tarehe 9, tarehe 10 wanaingia Benjamin Mkapa. Lakini nimeona watu wa Morogoro, tawi la Simba, tawi la Mawenzi Morogoro, na wenyewe vile vile wameshaanza harakati. Kwa hiyo tayari wana Simba wameshaanza harakati ya kuja kushiriki kwenye tamasha la Simba Day. Simba Day, unaposikia Waislamu wanakwenda kuhiji mwezi wa 12 kila mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, basi ndiyo Simba Day unapoizungumzia kwa wana Simba. Yaani kuna Muislamu hivi sasa ameshaanza kujiandaa na kwenda hija
Disemba.
Disemba ya Kiislamu. Huu ni mwezi wa kwanza au wa pili kama sikosei. Wanajiandaa miezi 10 baadaye. Kama unavyozungumzia tukio lolote kubwa la kihistoria la nchi husika, ndivyo ilivyo Simba Day, namna ambavyo watu wanajiandaa mwaka mzima kwa ajili ya Simba Day. Kwa hiyo tarehe tumetangaza, ni jukumu la wanasimba kuitika, ni jukumu la wanasimba kuanza maandalizi mapema kwa ajili ya ushiriki wa tamasha hili. Na mwaka huu Latifa, nikwambie tu ya kwamba tumeandaa tamasha bora sana. Tumeandaa tamasha lenye hadhi kubwa kweli kweli. Tumeandaa tamasha la kiwango cha hali ya juu mno. Kama mwaka jana ulienjoy kwenye tamasha la mwaka jana, nikuhakikishie tu mwana Simba, mwaka huu utaenjoy mara 18,000 ya ile ambayo ilipita.
Ya ile ambayo ilipita. Hata kama ni katikati ya wiki.
Yaani kama ulicheka mwaka jana kwa tamasha la Simba Day, mwaka huu ndo utakenua zaidi, na kama ulifurahia mwaka huu utafurahia zaidi. Ni tamasha ambalo limeandaliwa kwa standard ya kiwango cha hali ya juu mno. Kuna mtiririko na mpangilio wa matukio uliotukuka kweli kweli. Kuna surprise za kiwango cha hali ya juu mno. Burudani zitakazotolewa siku hiyo kutoka kwa wasanii wa Simba Sports Club hiyo siku.
Na utaingia na nini hapo?
Mungu atufikishe salama Simba Day.
Tupenyezee, utaingia na nini siku hiyo? Utaingia na nini?
Siku hiyo bwana nitaingia na parachuti.
Utakaa kaje? Utakuwa unaning'inia au lile la kukaa ndani?
Parachuti la kuning'inia natoka angani pa.
Unashuka.
Nitatokea Serengeti, mbuga ya Serengeti. Ya sababu parachuti anapatikana Serengeti. Kwa hiyo nitatokea Serengeti kule moja kwa moja ta mpaka Benjamin Mkapa.
Benja.
Nashuka pale kata. Alafu napiga wana Simba. Haki ya Mungu, Mungu atupe uhai tuione Simba Day ya mwaka huu.
Tuione.
Na kwenye upande wa burudani tumeandalia burudani kubwa kweli kweli. Msanii ambaye atakuja kuimba kwenye Simba Day ya mwaka huu.
Kiba naye atakuwepo, lakini
Anakosekanaje sasa?
nani huyo msanii?
Ni wa hatari wewe.
Top kabisa.
Top man anawaka vibaya mno hivi sasa.
Singeli, Bongo Flava, rumba.
Taarabu. Mwaka huu tumekuja kitofauti.
Mwimbaji wa taarabu semaji?
Mwaka huu tumekuja kitofauti sana.
Ubaya ubwela.
Ubaya Ubwela part 2.
Tunaenda nayo hiyo hiyo, haibadiliki.
Tunaendelea na Ubaya Ubwela part 2. Ubaya Ubwela imetupa mafanikio makubwa sana, ikiwemo kutupeleka fainali ya kombe la shirikisho, kutufikisha nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kwa tukasema twende na Ubaya Ubwela ikamalizie kazi iliyoacha ambayo ni kutupatia ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa tukasema twende na Ubaya Ubwela part 2.
Part 2. Sawa. Neno. Wakisema kwamba semaji yuko Dar es Salaam wakati timu ipo kule Misri ikiwa inaendelea na pre-season. Unawezaje kuitolea taarifa wakati wewe uko Dar es Salaam? Wakienda mbali zaidi wanasema kwamba ni kwa sababu huwezi kuandika caption, huwezi kuandika title semaji, na hata kupiga picha pia huwezi. Na ndio maana unaacha Dar es Salaam.
Sasa bosi mkubwa kama mimi nikaanza hivi kacha kacha kacha, inawezekanaje? Mimi ni bosi wewe. Mimi ni boss. Sasa leo bosi tena aanze kacha kacha.
Sawa vizuri.
Nani si mfuko kacha. Mimi boss. Mimi meneja wewe. Mimi ni meneja. Kazi yangu ni kumanage
Vijana.
vijana. Sio vijana, taasisi. Mimi kazi yangu ni kutunga sera, kusimamia mikakati, kuweka mipango, kuangalia utekelezaji wake, kufanya tathmini, tumefeli, tumefaulu, kupanga mkakati tunakwendaje msimu huu. Hiyo ndio kazi yangu mimi. Sasa mimi kazi yangu hiyo kuandika caption. Cha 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 cha. Mimi ni meneja.
Meneja habari na
Mimi ni meneja. Kazi yangu mimi ni kumanage. Inatokana na neno managerial. Wewe sijui unaelewa wewe.
nakuelewa.
Sasa mkute meneja wa benki anahesabu hela tena. Cha cha cha, shika 2000 yako, inawezekanaje? Mimi ni boss na vijana wangu. Ambaye wewe nenda huko, wewe nenda huko, wewe nenda pale. Ehe. Taarifa zinasemaje? Ta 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 ta. Nakuja nakupa wewe Latifa Mpenja TV.
Iende isiende.
Yeah.
Na sio kama kweli huwezi kupiga picha.
Mimi meneja. Zingatia neno mimi meneja.
Hakuna ambacho kinaharibika. Ndiyo maana yake. Pole.
Labda useme kitu gani kimeharibika.
Hakuna.
Basi
Kila kitu kiko sawa.
kiko sawa sawa kabisa.
Sawa, hali ya kikosi ikoje pale Misri?
Hali ya kikosi inakwenda vizuri sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Umekuwa ni pre-season ya kitofauti sana safari hii ambayo imetupa nafasi ya kufanya maandalizi yetu vizuri kwa utulivu wa hali ya juu. Tukianza kambi yetu Ismailia, tukakaa pale takriban wiki mbili, baadaye tukahamia Cairo, tukaendelea na kambi yetu. Tutakuwa hapo mpaka mwisho wa mwezi huu, na baada hapo kikosi kitarejea nyumbani Tanzania kuja kuendelea na maandalizi mengine ya Simba Day pamoja na kwa kuanza msimu. Tumekuwa na nyakati nzuri sana za kimazoezi, za mechi za kirafiki. Tumekuwa na nyakati nzuri sana ya vijana kuongeza utimamu wa mwili kwa maana fitness, kuongeza ubora kwa maana ya technical, na mwalimu kutengeneza kikosi thabiti kuelekea katika msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa fupi tu ni kwamba kambi yetu imekwenda vizuri na msimu huu tumekuwa na kambi nzuri sana ambayo itakuja kuonesha impact yake punde mara baada ya mashindano kuanza.
Naona taarifa nyingi za kuchapisha kwamba klabu ya Simba imepoteza kwenye mchezo wa kirafiki kwa jumla ya mabao 4-3. Nimeona watu wengi wakiposti, mnaficha hapa na pale. Undani wa taarifa hizi ziko.
Kila taasisi ina mifumo yake ya kutoa taarifa. Sisi mifumo yetu msimu huu tumesema tuiache timu ifanye maandalizi yake kwa utulivu, ifanye maandalizi yake ndani bila kuexpose kila kitu ambacho kinatolewa. Na kila tunachokitoa tunakitoa kile baada ya kujiridhisha nacho, tunaamua kukiweka hadharani na tunakitoa kwa level ndogo na sio kwa level kubwa, ili kutoipa disturbance team. Tangu tumeenda Misri, tumecheza mechi nyingi za kirafiki, lakini tunachokifanya kwanza, kabla ya mechi hatutangazi kwamba leo tunacheza, ili kutowapa attention mashabiki, lakini vile vile kuwaondolea wachezaji pressure ya kusema kwamba hii mechi tunacheza watu watataka matokeo. Unajua kuna mashabiki ambao wanaamini timu iko pre-season, kwa hiyo ikicheza mechi hata ikafungwa goli 10 hakuna ambaye anajali, kwa sababu anaamini hicho ni kipindi cha maandalizi. Na kuna mashabiki hata kama anajua timu iko pre-season, lakini ikicheza mechi ikifungwa kwake yeye inamuuma. Sasa kuepusha yote hayo, tunaamua kutengeneza sera yetu, kitaalam inaitwa editorial policy. Tunaamua kutengeneza sera yetu kwamba tuache timu ifanye mipango yake. Mechi inachezwa hatutangazi. Mechi ikiisha tunachukua matukio ya mechi tunaweka kwenye na haiwi siku hiyo hiyo wala haiwi kesho yake. Mechi inachezwa kama leo, tunakaa siku 3 siku 4, tunaamua kuachia kama ni magoli, kama ni picha, kama ni highlights. Yote hiyo ni kuondoa pressure kwa timu yetu na kuwaacha vijana pamoja na benchi la ufundi wakifanya mipango yao ya kiufundi kwa maslahi ya timu yetu. Kwa hiyo hiyo ndiyo policy ambayo tumekuja nayo na mashabiki wanapaswa kuielewa hiyo. Mechi za pre-season sio mechi za maonesho, ni mechi za mwalimu zaidi. Ni mechi ambazo mwalimu anapaswa kuangalia zaidi timu yake. Ndio maana unakuta kwa siku moja anacheza mechi mbili, unakuta kwenye mechi moja amecheza timu nzima, yani wameingia 12 hawa wametoka, wameingia 12 hawa. Kwa hiyo sio mechi ya maonesho, sio mechi ya matangazo, sio mechi ya kila kitu. Ni mechi ya mwalimu kwa 100%. Kwa hiyo tunaamua bana, hii mechi tuache mwalimu na watu wake waendelee kufanya maandalizi. Matukio tutakuja kuyachukua, tutakuja kuyarusha hapo baadaye. Kwa hiyo ndicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo sio kama tunaficha, sio kama hatutaki yani tunazibaziba watu wasione, kwa sababu haina umuhimu wowote kwa mashabiki, kwa sababu matokeo yake hata ukiambiwa haina athari yoyote. Ingekuwa ni mechi ya kimashindano, mechi ambayo iko counted na mashirikisho husika, hapo ungeweza kusema, lakini ni sisi wenyewe tumeamua kwamba tunataka kwenda namna hii ili kuipa timu yetu utulivu.
Sawa, semaji, tumalize huku kwenye usajili.